المعري بلدا والبكري نسبا الشهير بابن الورد رحمه الله تعالى في لاميته: وتغافل عن أمور إنه لم يفز بالحمد إلا من غفل. Anasema al-Imam kuanzia ubeti wa 51 wa kitabu hiki Lamia, wataghafal an umurin, najitie kughafilika na mambo yasiyokuwa yenye kusifiwa kwa sifa nzuri. Wataghafal, najitie kughafilika au jifanye kughafilika, an umuri, na mambo yasiyokuwa yenye kusifiwa kwa sifa nzuri. Innahu, hakika hali wa shani, hakika mambo yalivyo. Innahu, hakika hali wa shani, lam yafuz bilhamdi, hakufuzu kusifiwa. Lam yafuz bilhamdi, hakufaulu, hakufuzu kwa kusifiwa. Illa man ghafal, ila mwenye kughafilika na mambo yasiyokuwa yenye kusifiwa. Muallif rahimahullahu ta'ala anatuambia, narejea tena, wataghafal an umurin, najifanye kughafilika na mambo yasiyokuwa yenye kusifiwa. Wataghafal an umurin, najifanye kughafilika kama vile hujaona wewe, jifanya kama vile hujajua, kujiweka mbali ukajighafilisha na mambo yasiyokuwa yenye kusifiwa kwa sifa nzuri. Innahu, hakika hali wa shani, hakika mambo yalivyo. Lam yafuz bilhamdi, hakufuzu kusifiwa. Illa man ghafal, ila mwenye kughafilika na mambo yasiyokuwa yenye kusifiwa, kama kuyaacha. Taghafal an umurin innahu lam yafuz bilhamdi illa man ghafal, kwa maana idhihirishe nafsi yako kughafilika, kuyaacha mambo yasiyosifiwa ambayo watu wameyaingia. Mtu amefanya jambo ambalo si zuri, ikiwa ujifanya kama vile wewe hukumuona, ukalipuuzia, kwa maana kwamba umeona umetokezea juu ya aibu ya mtu fulani, basi waipuuza. Yani adamu ittilai ala aurati nnasi wa uyubihim, kutokutokezea na kuzisema sema aibu za watu, waziacha tu kama vile hujaona, kwa sababu min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha kwake yale yasiyomhusu. Kwa hiyo huu ni wasia ameutaja al-Imam Ibn al-Wardi, lakini lengo hasa ni kutofuatilia na kutaka kujua kwa undani aibu za watu. Na unaweza kujua jambo tumashie, pitisha kama vile wewe hukuliona. Fakullukum auratun walinnasi alsunu, nyote nyinyi ni aibu na watu wana ndimi. Haina maana kwamba watu wasiamrishane mema, wasikatazane maovu au wasinasihiane katika khairi. La, si makusudio yake. Makusudio yake hapa ni tatabu'ul aurat, tatabu'ul aurat, kufuatishia aibu za watu na kasoro zao. Hutaweza kuishi na watu. Intajid aiban fasudda alkhalala fajalla man la aiba fihi wa ala, kama alivyosema msemaji katika Bahru Ramal. Nani alisema maneno haya?
Al-Imam Al-Hariri rahimahullahu ta'ala katika Mulhatul I'rab sema intajid aiban, ukikuta aibu yoyote au kasoro yoyote, fasudda al-khalala, wewe ziba ile kasoro, pale penye kasoro pazibe wewe. Jalla man la aiba fihi, kwa hakika wamekuwa wachache kabisa ambaye yule ambaye hana aibu ndani yake. Wa ala, na ametukuka mtu huyo. Kwa hiyo anataka kuhusia jambo hilo, kwa kuwa watu hawasalimiki na kasoro, hawasalimiki na aibu. Lakini mtu atakapokuwa aona kwamba aibu ile anafanya israr katika jambo la kasoro, na yeye wamuona kwamba pengine hajui madhara yake na ukomo wake, basi iliyokuwa aula ni kumnasihi, liache jambo fulani, au kazunguka kwa mbali kutoa nasaha kwa ujumla, ili mradi ujumbe ufike. Ama tatabu al-aurat, hutasalimika wewe wala yeye, na kuamrishana mema kupo na kukatazana maovu kupo. Lakini hata nyumbani kwako, ikiwa kama mambo mengine hutayamezea kama wanavyosema, basi kila siku utakuwa wewe hapatakuwa ni fujo tu, utaonekana ni mtu wa gubu. Gubu ni mtu kusema sema sana, alalamika. Chakula gani hiki? Chakula taka kijaiva, sio hapa pajetu chumvi, mbona mjaika kile, sio hivi hivi, mbona chakula kidogo? Yaani wewe kazi yako kulalamika, kila kitu lalamika. Mimi nimeleta nyama nyingi kama nini, mbona nimeziko hizi tu? Hili ni gubu sasa. Sasa kuna watu wana tabia hizo, kishaingia kwake ataanza kusema ili atakosoa, atakosoa hili, atakosoa lili, atakosoa hili, mpaka apitwe na usingizi alale, na watu wanasalimika. Sasa ile haifai ile. Wewe ukiona kitu kimekaa kukaa mahala pake, mara nyingine utasema mbona kuna hiki, mbona kuna hivi, tambihi tu, ukawakosoa watu wako. Lakini ukiona tumashi, unafumbia macho mambo mengine. Hivyo hivyo rafiki yako, hivyo hivyo jirani yako, hivyo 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 hivyo, kwa sababu hutapata aliyekamilika kwa 100% wala kwa 90%, wala mambo hayatakwenda vile unavyopenda wewe. Kila mmoja na mizaji yake, mwingine apenda harufu hii, mwingine hapendi hii. Basi ndivyo walivyo wanadamu. Kwa hiyo kasoro kama hizo unaweza kuzifumbia macho wakati mwingine, usifanye tatabu ya aurat, na unapoona basi ufanye kama vile wewe ukuona, kama vile hujaona, wasamehe. Hii inaitwa taghaful. Laisa yakhlu almar'u min dhiddin, haepukani mtu na kinyume chake. Asema laisa almar'u, laisa yakhlu almar'u, haepukani mtu min dhiddin, na aliyedhidi, yani aliye kinyume. Wa in hawala al'uzlata, hajapo akitaka kwa hamu, ijapo akitaka kwa hamu kujitenga. Wa in hawala al'uzlata, ijapo akitaka kwa hamu kujitenga, fi ra'si aljabal, kwenda katika nchi ya jabali. Ijapo akitaka kwa hamu kubwa kujitenga kwenda katika nchi ya jabali. In hapa ni ghaia, sio in shartiya, kwa haihitaji jawabu. In ni ghaia, yani anasema popote pale ulipo utakapokaa utakutana na upinzani, utakutana na aliye dhidi yako. Unataka hivi, mza kufanya hivi, ukisema hivi yeye aligeuza hivi. Mtu hataepukana na upinzani hata kama akitaka kwenda kuishi peke yake juu ya mlima huko, yani hata awe nabii, lazima atapata mtu ambaye ni dhidi, atakupinga. Hakuna mtu aliyesalimika na upinzani na mtu wa dhidi yake popote pale ulipo. Kwa hiyo ukiingia kwenye biashara utakutana na watu wa kushindana na wewe. Ukiingia kwenye kilimo utakutana na watu wa kushindana na wewe. Ukiingia katika ufugaji hivyo hivyo.
Ukiajiriwa kwenye kazi huko ndo hivyo hivyo, ukiingia kwenye kusoma hivyo hivyo, utakutana na watu ambao wako dhidi yako wewe. Wewe utakufanya hivi, yeye hataki ufanye au hataki ufanikiwe. Ukiingia kwenye da'wa ndo hivyo hivyo. Kwa la laisa yakhlu almar'u min dhiddi, haipukani mtu na kinyume chake au na dhidi yake. Wa in hawala, ijapo akitaka kwa hamu, aluzlata, kuhama, fi rasi aljabal, au kujitenga kwenda katika ncha ya jabali, kwenye kilele cha mlima, hata kama akiwa ni nabii, kama anavyosema Allah, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrufa al-qawli ghurura. Na kama hivyo vivyo hivyo tumejalia kwa kila nabii adui, kila nabii tumemwekea adui yake, adui ambaye ni shayatini, shetani wa kijini au wa kibinadamu. Lazima utakutana na upinzani katika kila jambo. Hivyo fahamu namna hiyo. Hata kama ukisema unaishi peke yako, basi pia pengine utakutana na wanyama watakufanya upinzani katika jambo lako. Wakimbia watu, kumbe huku kuna nyoka, watakukwaza tu. Kwa upinzani huko ndio anatuambia. Kwa hiyo hapa anataka kutuambia kwamba tupate taslia sisi dhidi ya upinzani au juu ya upinzani tunaopata, upate yani kujiliwaza kwamba huu upinzani ni sehemu katika maisha. Kupata changamoto na mikingamo katika kazi, katika shughuli, katika kusoma ni sehemu katika maisha. Kwa hiyo takiwa wewe upambane. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika kusema yarhamullahu akhi Musa, Allah tabaraka wa taala amrehemu ndugu yangu Musa, Musa ibn Imran, laqad udhiya bi akthara min hadha fasabar, hakika aliudhiwa zaidi ya hivi lakini yeye alisubiri. Nabiullahi Musa aliudhiwa kikweli kweli na wana wa Israeli mpaka akamwambia lima tudhunani, kwa nini mnaniudhi mimi? Yani walimuudhi kupita maelezo. Kwa hiyo Mtume swalla salam alithibitisha hili kwamba rahimallahu akhi Musa, Allah amrehemu ndugu yangu Musa, laqad udhiya akthara min hadha fasabar, aliudhiwa zaidi kuliko hivi lakini alisubiri Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hata manabii pia walikuwa wakipata upinzani, wakiudhiwa. Mtume swalla salam ameudhiwa sana. Kwa hiyo mwingine asiyekuwa nabii pia ataudhiwa. Kwa hiyo udhia ukupate katika jambo la kheri basi. Na lau mwanadamu asingekuwa na adui mwingine zaidi ya shetani Ibilisi, angemtosha huyo. Atosha huyo kuni adui, lakini wako wengine katika wanadamu sasa wana ndimi za kusema na udhia wanaujua, na mtu apanga hasa akuudhi ili ukasirike. Sasa wewe omba kwa Allah tabaraka wa taala akupe kifua kipana cha kuweza kusubiri juu ya udhia wa watu. Na Allah amejalia katika hikma yake, yani kwa waja, kila wewe unavyojifanya, unavyojipa moyo na kujifanya kwamba wewe waweza kuvumilia, ndivyo unavyoweza. Yani ukijifanyisha pia waweza. Yani mtu akuudhi ujifanya kama vile hujaudhika, yawezekana hiyo, na itaendelea hivyo mpaka itakuwa ni tabia yako. Hata mtu akiamua kukuudhi wewe muangalie tu wacheka. Alafu kitu kingine kizuri zaidi ni kwamba yule anayekuudhi ataka wewe uudhike ndio aone raha. Sasa akikuona wewe huudhiki, aumia yeye sasa. Aumia sana. Kwa nini inakuwaje? Yaani kama vile amepoteza muda katika kukusumbua wewe. Mtu anazungumza maneno wewe ukasirike, alafu wewe haukasiriki. Sasa hili haliji ni jambo kwanza ataka taufiki ya Allah, alafu pia vile vile ataka kujifanyisha, kwa sababu ni tahallum, ni kujifanyisha hivi mpaka wazoea. Wa ila maneno ya watu yanaumiza, yanasumbua. Mtu mwingine anaweza kusikia neno kidogo tu asilale, kwa nini fulani kasema hivi, hapati usingizi, pressure zimekuja tayari. Sasa hutakiwi kwa namna hiyo, utakiwa moyo wako utanue, ukubali kupokea mambo, ujifanyisha hivyo hivyo mpaka wazoea. Yanakuwa yale maneno Haya athiri kwako illa yasha Allah. Mil'an an-nammam, mwache mfitinishaji, wahjuruhu na muhame. Mil'an an-nammam, mwache mfitinishaji, nipondoka mwepuke mfitinishaji. Mil'an an-nammam, mwache mfitinishaji, wahjuruhu na muhame, usikae naye. Fama balagha al-makruha, hawakufikisha makruhu, illa man naqal, ila mwenye kuna kunukuu maneno, ila mwenye kuhamisha maneno. Fama balagha al-makruha, fama balagha al-makruha, hawakufikisha makruhu, yani mambo ya udhia yale, illa man naqal, ila mwenye kuhamisha maneno. Mil'an an-nammam, yani utruki an-nammama wadaa. Na aliposema wahjuru itakuwa ni tafsiru lima qablahu, ni tafsiri yaliyokuwa kabla yake. Kwa hiyo muache mfitinishaji na muhame. Fama balagha almakruha, hawakufikisha mambo ya kuchukiza, ni makruhu, illa man naqal, ila mwenye kuhamisha maneno. Hawa ndio wanaofikisha mambo ya makruhu kwa watu, kwa maana kwamba mtu anachukua maneno hapa apeleka kwa huyu, lakini maneno ya kuharibu baina yao. Msikia ndugu yako aliposema bwana, eti asema bwana wewe 1 2 3, anza kumhesabia yale. Na ukisikia kwamba maneno haya mimi sikumwambia ila yeye tu, kwa nini nikasema maneno haya? Kwa nini amwambie huyu? Tayari kunaingia kitu katika nafsi yako. Sasa wewe na wajibu. Sasa yeye asema hivyo, kwani mimi simfanyia hivi na hivi na hivi na hivi? Yeye amesahau, yeye alikwenda hivi na hivi na hivi. Wazungumza pale, atachukua maneno haya atarudisha kule. Kaka yako akakasirika kweli kweli, asema hivi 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 hivi, amekufanyia hivi na hivi, tayari kashaharibu. Ina maana vile yule msaada unasaidia yeye ndio kafanya hivi na ndio asema hivi, atangazia watu. Jambo lishaharibika baina yao, na pengine watu wasisemane milele mpaka waingie makaburini. Kwa nini? Kwa sababu ya namam. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la yadkhulul jannata nammam, hataingia peponi mwenye kufitinisha. Na pia imekuja qattatu katika lafzi la Bukhari, la yadkhulul jannata qattatu, hataingia katika janna mfitinishaji, yani hataingia peponi pamoja na wenye kutangulia kuingia peponi, hataingia peponi pamoja na wale sabiqin, na huenda akapita kwenye moto kwanza kwa sababu ya namima. Namima ni jambo baya kabisa, na ndio maana Yahya bin Aktham rahimahullahu ta'ala alifikia kusema an-nammam sharrun min as-sahir, mfitinishaji ni muovu zaidi kuliko mchawi. An-nammam sharrun min as-sahir, mfitinishaji ni muovu zaidi, ni shari zaidi kuliko mchawi. Lianna an-nammama ya'malu fi sa'ati, kwa sababu mfitinishaji anaweza kufanya katika kitambo kidogo, katika saa moja tu, ma la ya'maluhu as-sahiru fi shahr, kitu ambacho hataweza kukifanya mchawi mwezi mzima. Ataroga vyote atakavyoroga, atawanga vyote atakavyowanga, lakini asifikie uharibifu anaofanya mfitinishaji ndani ya saa moja tu. Atawatawanya na kuwagawa wote, utakuwa hamsemani, na pengine watu wakauana. Vita havikutokea ila kwa sababu ya namam, mwenye kufitinisha, mfitinishaji. Watu hawakuuana ila kwa sababu ya namam. Bali hata wachawi wakati mwingine hutumia namima kufitinisha baina ya ndugu na ndugu ili wapate biashara zao. Utakuja kuambia bwana, babako akuroga. Hii ni namima ya wazi. Mtu aambie bwana, wewe usipate shida, mchawi wako uko nayo nyumbani kwako, mchawi ni mama yako, atakumalizia watoto wako. Mganga akwambia hivyo. Wewe usikie hivyo, akitoka tu pale, ukitoka pale unatafuta kitu chako kinoa kabisa au panga, Mama aliroga watoto wangu mimi namfanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio utasikia watu waua mama zao, watukana mama zao, wapiga kwa sababu ya hawa. Ni namima ile ambayo ni mbaya kabisa. Ndugu wakakatana kabisa, ikawa hawasemani, hawasalimiani, kwa sababu kaambiwa kwamba huyu amroga huyu. Ni jambo baya sana. La yadkhulul jannata qattatun, hata ingia peponi mfitinishaji. Kwa hizi ni tabia ambazo Waislamu watakiwa wazikimbie, waziache. Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala na maneno mazuri pia katika huku kupenda. Kuna watu wengine wapenda kuletwa maneno ya fitna, yani ile maneno wayapenda sasa wao. Sasa anasema man naqala ilaika hadithan, mwenye kukuletea wewe, kunukulia maneno fulani kasema hivi na hivi na hivi, nimekaa mahali fulani, wallahi vile fulani kasema hivi na hivi, kusema vibaya kweli kweli, fulani na fulani pia akichangia, wallahi vile, akuletea habari. Huyu anayekuletea habari wewe, fa'alam annahu yanqulu ila ghairika hadithaka, fahamu kwamba yeye pia anahamisha maneno yako kutoka kwako kuyapeleka kwa mwingine. Asubiri utasemaje, atakayosema atayachukua, atayahamisha kwa mtu mwingine. Fa'alam annahu yanqulu, fahamu ya kwamba na yeye atahamisha au anahamisha ila ghairika, kwenda kwa asiye kuwa wewe, kwa mwingine, haditha, kama maneno yako. Kwa hiyo mil'an namam, muepuke, muache mfitinishaji, wahjuruhu, na muhame, usikane karibu, ni mharibifu huyo. Fama balagha almakruha, hawakufikisha makruhu, mambo ya kuchukiza, illa man naqala, isipokuwa mwenye kuhamisha maneno. Dari jara dari injar wa in lam tajid sabran fama ahla an-naql. Dari jara dar, mfanyie upole. Mwingine anasema mtwae pole. Dari jara dari, mfanyie upole jirani wa nyumba. Wa injara, ijapo akitenda uovu, wewe mfanyie upole tu jirani yako, hata kama akikutenda uovu, wewe kuwa mpole kwake. Dari jara dari, mfanyie upole jirani wa nyumba. Injara, akitenda uovu, ijapo akitenda uovu. Wa illam tajid sabra, na ukitopata subra, ukitoipata subra, ikiwa huwezi kuvumilia, fama ahla naqal, ni utamu ulioje wa kuhama, ni utamu ulioje wa kugura. Fama ahla naqal, ni utamu ulioje wa kugura, kwa maana vizuri sana, basi vizuri uhama tu, siwezi kuvumilia, hama, tafuta mtaa mwingine wende, kutana na majirani wema watupu. Dari jara dari, mfanyie upole, yani latif jara dari, mfanyie upole. Wala yijin kalamaka ma'ahu, na fanya laini maneno yako pamoja na yeye. Injara alayka wa dhalamak, japo wakifanya uovu juu yako kwa kudhulumu. Kwa almudarat ni almulatafatu walinu alkalam, ndio mudarat hii. Dari kwa maana ya mudara, dara ilikuwa almudara, na hii katika alkhisal alhamida. Hii inafahamisha kwamba mtu amefikia kiwango gani cha unyenyekevu. Allahu almusta'an. Yasema mmoja katika majuzuu rajaz, in karihta manzilan, ukichukia mahali, ukichukia nyumba, fadunaka tahawula, basi wewe lazimiana na kuhama, hama hapa. Wa in jafaka sahibu fakum bihi mustabdilan, na akikuchukia wewe rafiki, basi kuwa kwake yeye ni mwenye kumbadilisha, tafuta rafiki mwingine, lakini usitaki kulazimisha kwamba ukae hapo hapo. Faman ata famarhaba wa man tawalla fa ila. Kwa hiyo hili nalo pia ulifahamu ni katika hikma na kuishi na watu, kwa sababu hutampata mtu ambaye amekamilika 100 kwa 100.
Sasa fanya subra, ndio jambo kubwa la msingi. Kisha ubeti 55 tutakuja kuanza darasa ya kesho insha Allah. Anazungumzia masala ya watawala. Kwa ushauri mzuri sana, janibi sultana, muepuke mtawala wewe. Wahdhar batshahu, na tahadhari mashiko yake. Usitaki kuingilia mambo ya watawala, wazungumza hiki wamsema huyu. La tukhasim man idha qala fa'al, usitaki kuhasimiana na yule ambaye akisema hufanya, atakupiga atakupiga kweli. Usitaki kugombana na mtu kama huyo. Kwa hili tutakuja kuanzia nalo kesho insha Allah. Janibi sultana wahdhar batshahu la tukhasim man idha qala fa'al la tali alhukma wa inhum sa'alu raghbatan fika wa khalif man adal au khalif man adal inna nisfa an-nasi a'da'un liman ولي الأحكام هذا إن عدل فهو كالمحبوس عن لذاته وكلا كفيه في الحشر تغل. نسأل الله لنا ولكم العافية والسلام. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.